Angalia kama ni hizo nani Babs.
Hii si hata nitaenda kuchoma hii daktari hii.
Lakini uzuri imepatikana haijafanyiwa.
Hii sioni kama hata
Iko sawa. Sasa angalia sasa hiyo ukienda hata utumie
Angalia kama ziko.
hii hata sinaweza nikafungua nipotee macho bwana.
haitakuwa na madhara yoyote sababu
Hiyo nasikia mahali imeenda.
Ni hizo.
Hmm?
So akanipatia bahasha na akaniambia iko na 100K. So na akanipatia something else kando beside that bahasha, and it was somehow in a liquid form. Nikamuuliza, hii nao ndio nini? Kaniambia because I'm so close with my cousin.
This wife in my nalipa pale rent. Yaani hata lunch nakosaga kukula lunch bora ni satisfy. Mimi nimekuambia usinikaribie. I'll kick you. Sawa? I'll kick you na usijaribu kunikaribia. Ama nikuchoree laini.
Sasa hapa mbele mpenzi wako anataka kukabidhi funguo.
Wewe kumjua. Eh.
Ameshika funguo tayari, anataka akupe kwa mkono yako.
Ah.
Naelewa?
Si ndio mkono wangu wekelea.
Ndio hiyo mkono yako najua. Anataka akupe funguo ya gari kwa mkono yako.
Eh.
Lakini alikuwa anaomba umfanyie kitu, na kwa kitu anataka umfanyie, anataka umtaje jina lake.
Eh.
So guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku nyingine njema sana. Na tumepatana hapa tena venye tunakuanga hope mnajua watu kabla hawajajitambulisha. Na tumeweza kupatana kwa hii issue ya Babs, tuone kama inakamilika vipi. Tuweze kusaidia ndugu yetu ili akuwe na amani pia mahali amekaa. Na tukianza mwisho nadhani tulikuwa na Christine akituambia kuwa anaenda kuleta boxers za Babs, ndio maana tuko hapa na tumeweza kumpata. Ilikuwa ni late sana hiyo safari ya kutoka Kitui pale kuja kupatana na Christine, na yeye pia akakuwa alikuwa anatuvuruga, hataki kusema ukweli mapema. Ikakuwa ni late, tukaona tukitoa hizo vitu late hatutaweza kurecord ili hata tujulishe watu ni nini imehappen. So ndo tukapanga wacha ikuwe next day, akirudisha boxers at least tunaweza record tukaonyeshana kuwa amerudisha hizo boxers. So Christine, uko aje?
Uko poa?
Uko poa.
Yeah.
Babs uko namna gani bro?
Niko fiti bro.
Fiti. Na nani Lyka uko aje?
Poa.
Uko fiti. Daktari namna gani?
niko mzima.
Uko mzima.
Nashukuru kwa kupatana na nyinyi kwa mara nyingine ili tuweze kusaidia huyu kijana yetu. Nashukuru sana.
Christine, sawa, unasema namna gani? Umetuletea boxers ndio kitu imetukalisha hapa na ndio kitu imetungoja hapa sana.
Yeah, boxer niliendea, although safari ilikuwa ndefu, but finally nilimanage kuja nazo.
Umekuja nazo.
Yes.
Ziko hapa.
Ziko hapa. Yeah.
Mbona ulikuwa unafanya hivyo kazini yako lakini?
Sio kupenda na sio kutaka.
Utawahi mfanyia kitu kama hiyo?
Ah, siwezi taka, manake kuna ile kitu yenye unaweza penda kufanya mwenzako na kuna ile kitu yenye unajilazimisha kufanya. So mi nililazimishwa kufanya na Lyka na mama yake.
Kwa hivyo wewe ulijilazimisha? Ulilazimishwa na nani? Lakini wewe ni mtu mzima, mbona unaingizwa kwa vitu unakubali?
Binai kusema kweli mimi hata nilijikuta tu. Nilijikuta manake sikuwa natarajia naeza kuwa kinyume na kazini yangu. Yeah. 'Cause kuna yale mambo mazuri ambayo amenifanyia. So siwezi taka kumuumiza, but hii mix yote siwezi jua venye niliingia na ni kitu ambayo imekuwa ikiniumiza sana ndani yangu. But nikajipata tu. Of which I regret much. Yeah.
Acha nikuulize. Hiyo boxer wakati uliichukua, wakati Lyka alikwambia uende nazo, alikupatia ufanyie nini? Ama ulienda nazo kuziweka kwako ndio ufanyie?
Yeah, boxer alinipatia siku yake ya birthday. I was there in the morning na akanipatia boxer na akaniambia, the only thing aliniambia ni zipeleke kwangu.
Uzifanyie nini kwako? Yes, upeleke kwako, but ufanyie uvae ama
Alikuwa upeleke kwako
Alisema nimwekee.
I don't get it. I don't get the thing.
Alisema tu nimwekee boxer, yes.
umwekee. Oh, alikuwa sasa atakuja kuchukua.
Alisema atakuja kuzichukua.
Lyka, ulikuwa upeleke wapi boxer za nani? Za Babs?
Hakuna.
Hakuna. Na sasa ulikuwa unatoka kwa nyumba yake kwa nini kama hakuna mahali ulikuwa unapeleka?
Ilikuwa tu nizirudishe.
Ulikuwa urudishe. Na si ungechukua kitu kingine kando na boxer. Unajua boxer zinaaminika sana kwa vitu mingi zinafanywa na uchawi nini. Unajua hata hapo mtu anajua tu ulikuwa unaenda kufanyia kitu mbaya.
Binai, sikufanyia kitu yoyote boxers zake. Sijui huyu amezitoa wapi. Because I was expecting her azitoe kwa nyumba yake. Ye sijui ameenda wapi kuzichukua, so sijui.
Wacha niulize Lyka kitu. Naona uko na kiburi bado. Ehe. Okay, wewe kwa minajili zako kuchukua hizo boxer, nataka tu kujua. Ndio uchukue hizo boxer upatie my cousin. What was the main aim ya wewe? Kwa sababu kama ni kuchukua hizo boxer, wewe ungechukua ubaki nazo. Mbona umpatie huyu?
Si nishasema ama sijasema?
Unajua swali, yani jibu yenye unatupea.
Sawa, sawa, umesema yes, lakini haieleweki. Yani as to me, mimi sielewi kwa sababu kama mtu mimi nikitaka nichukue kitu nitachukua, I keep it by myself, si ndio?
Yeah, jibu unatupea tuelewi.
Mbona nichukue nipatie mtu mwingine?
Why should I keep it? Mbona nichukue boxers zako? I live in your house. Why should I take them and still keep them in your house?
Haya,
Are you mad?
na nia ni ya nini basi ulitoka nazo? Nia ni ya nini basi ulichukua kama huwezi ukazikeep? Why did you take them? Mbona ulichukua kama huwezi ukaziweka? Mtu ukichukua kitu si unaweka Binai. Hata hii simu nikichukua saa hizi ndio hii naweka kwa mfuko.
Ndio hizo zimerudi. Okay, zimerudi. Ni nini issues tena?
Siwezi nikachukua simu alafu nipatie mtu mwingine ataniwekee simu.
Si zimerudi. Issues tena ni za ndio hiyo, chukua box. Nipe
Sasa nataka
Are you sure?
boxers zake.
Are you sure ni zenyewe zimerudi ama ni zingine zimenini?
Si you confirm. Si you confirm ndo anda ako hapa.
Ngoja kidogo.
daktari anakuitisha, ha?
Naomba unisaidie hiyo nini.
Nipe hizo. Lakini mi nataka mnieleweshe kitu hapa. Kabla hatujaona hizi boxer nataka mnieleweshe kitu. Kwa nani Lyka na Christine nataka mtueleweshe kitu. Boxer mlichukua. Christine, kama unajua tuambie. Huyu ni kazini yako, usimfiche kitu. Na kama wewe pia uko kinyume yake tujue saa hizi.
Eh, anachukua aje kwanza kazi.
Binai, venye tu mi nimesema from the beginning. Alinipatia boxer tukiwa kwake. Na after kunipatia boxer akaniambia niziweke. I don't know the main reason ya kuniambia niziweke ama alikuwa na nia gani. Only her knows.
Unakumbuka kuna wakati ulituambia kuna mali ziko haziko kwako.
Okay. Sikatai. Kuna place nilikuwa nafaa nizipeleke. But sikuzipeleka.
Okay, na sasa umezitoa wapi?
Yes.
Sasa umezitoa wapi?
Kitui.
Do you live in Kitui?
Uliendea Kitui?
Do you live in Kitui?
I don't live in Kitui.
Okay, so ulizipeleka Kitui kufanya?
Obvious, Babs. This is my cousin and most of the weekends akimaliza shughuli zake anakujanga. Anakujanga. So in that process mi nikasema nikizieka kwangu kwa nyumba, na nyumba yangu sio kubwa, it's a bed sitter, sio kubwa. So kuna vitu zinaweza patikana.
Boxer si kama kitanda, ati I'll just keep it somewhere na mtu aspot boxer. Boxer you can just keep it inside your whatever, your suitcase. Na akose kuona. Kwani anakujanga Babs, do you go to her house unaanza kusearch everything?
Ah, wacha. Wacha kunitaja taja hapo.
It does not even make any sense bwana. Wewe sema ukweli.
Wacha kunitaja taja hapo.
Binai, obvious kama kitu si yako, utasikia uoga wa kuiweka kwa nyumba.
Okay. Ah, wacha niulize. Okay, wacha niulize Christine.
Daktari anaongea.
Eh? Hizo boxer we ulipewa vizuri sana na ukaambiwa kwamba ni za kazini yako. Hiyo courage ya kwenda kuchukua hizo boxer una keep. What was the main reason for it?
Okay, mi nikikuja kwako, mi sikujua kama napewa boxer.
Hypocrite, hypocrite. Usijifanye malaika hapa.
Wewe alijua okay, hiyo mzigo basi kama hukujua kwamba ni boxer.
Sikujua napewa boxer.
Hiyo mzigo alikupea, let me call it mzigo. Alikwambia ni mzigo aina gani?
I knew. Ni mzigo gani?
You knew. Oh, ulijua ni boxer. Na ukajua vizuri kwamba ni zangu ama alikwambia ni za whoever, sijui na nasikia sijui anaitwa sijui Henry. Ama alikwambia kwamba ni zake. Eh?
Mi nilipewa tu boxer.
Okay, hizo ni zangu, eh? You are my sister. Why should you take my innerwear to go with them?
Sasa Babs, ningejuaje ni boxer zako? Kwani najuanga nguo yenye umevaa
Kwani wewe wacha
Ah,
ndani?
uongo. Wewe.
wewe unaweza pewa mzigo, upeleke mzigo, huwezi kufungua ndani uone nini hiyo umepewa.
Kwani wewe nani
Yes, nilijua ni boxer.
Lyka, si ulituambia boxer huyu alikujia kwako kwa nyumba kwa Babs.
Asubuhi.
Eh.
Like sijui mbona anadanganya huyu msichana.
Na sasa mbona nani Christine, wewe unaanza,
Ni bo. Cause ilikuwa hivi, unaona the day on my birthday asubuhi alizikujia na she knew I told her that anakujia boxers azikujie. So akakujia and the
So ni kitu mlikuwa mmeshaongea,
Right. Oh,
agreement was
ni kitu mlikuwa mmesha plan.
Binai, right. But sikujua boxer ni za kazini yangu.
nani anaongea sasa? The agreement was aende aziweke kwake, then maybe sometime later nitaendea and I'll know what to do with them. Sasa yeye mbona anajifanya hapa malaika?
lakini sasa wewe unatudanganya.
She have said very well.
Stop being a hypocrite bwana.
Ah, ah, amesema vizuri.
Ah.
Alisema nikujie nini boxer. Nilijua ni za nani?
Wewe uliendea kwa nini kwa Babs kwake, ulijua ni za nani? Acha kutudanganya.
Kwa sababu hukuendea place nyingine, uliendea kwa Babs kwake.
Okay, sasa naweza kuwa nimeweka boxer za Binai kwangu. Hmm?
Si ulienda kwa Babs kwake, si ulikuwa kwake.
Are you mad?
Na ni kwangu alikuja nyumbani, nyumbani, nyumbani kwanza.
Alafu unasema hujui ni za nani
Anajua vizuri.
Stop
jameni.
Yes.
pretending. Acha kujifanya malaika hapa.
Hapo akasema hapo eti ni mzigo alipewa.
Sema ukweli.
Alafu Makiu akaenda akaziweka kwake.
Daktari umeconfirm?
Lakini kulingana vile nimeangalia, hawa watu kuna mchezo wanatuchezea.
Hata mimi naona kuna mchezo mko nayo.
Kuna mchezo wanatuchezea.
Ai, hapa hata mimi sielewi bro.
Mi sina mchezo yoyote. Ni yeye ndo aseme ukweli cause yeye ndo
Bana, nyinyi mko na mchezo bana.
Na hawa watu
anajicomplicate. Mbona anaongea vitu zieleweki?
Nyinyi mko na mchezo.
wanajua kitu ambayo wanafanya. Na nia ambayo walikuwa nayo na hizi vitu haikuwa nia mzuri. Sababu nimejaribu kuangalia naona walikuwa na nia. Naomba mueleze mlikuwa na mipango gani na hii nguo za ndani.
Ya, mtuelezee.
Binai. Mimi na imagine basi kwa sababu huu ni cousin yangu, sawa? My real cousin, sawa? So kama ni vitu zangu amechukua kwa nyumba, huyu kama ni vitu basi hanitaki, angempatia makaratasi yangu aende nayo, unaona?
Ya.
Lakini boxer unampatia boxer. Si ungempatia hata makaratasi basi, kwa sababu makaratasi ndio iko na majina zangu na iko na majina za kwetu. Hiyo ni ya familia.
Si ni yeye aseme ukweli, si umwambie aseme ukweli.
Na wewe Christine, kwani kuna chama mko nayo na huyu?
Sa chama gani kuzo?
Sasa
Babs, chama gani?
Stop calling me kuzo, call me by my name, sawa?
haya, fanya hivi, unaona Christine, I'm very sure kuna vitu mingi unatuficha na ukituficha, unajua daktari tuko naye hapa.
Hii story na ukazi ni hapa.
Kuna vitu mingi sana unatuficha nini katikati yenu na hii familia ya kina Lyka.
Naomba waongee tu ukweli sababu unajua wanaweza danganya nyinyi, lakini mimi huwezi nidanganya. Utadanganya hao wengine, lakini mimi naomba mseme ukweli sababu sitaki nifanye kitu ingine ambayo itawadhuru hapa saa hii. Nadhani adabu ile mlipata mnajua, na hii siachingi mbali, hii ndio silaha yangu, na sitaki nifanye chochote ambacho mtakuja mnilaumu. Ningeomba tu mueleze ukweli na tujaribu kusuluhisha hii maneno kwa amani.
They had one agenda. Unaona? Ndio hizo vitu zitoke pale, huyu achukue sijui huyu apeane sijui anasema mara hajui ni mzigo gani, they had one agenda. So huyu hawezi kuwa na plani yake na huyu akuwe na plani yake.
Kwani mbona mnisikii tu? Si nimesema she came, alikuja kwa nyumba nikampea boxers. Kumpea boxers nikamwambia akae nazo, nitaziendea tu whenever I feel like going for them. Hivyo tu. So sijui mali alipeleka from there, mi sijui.
Sasa mnajaribu kudanganya sisi. Kwanza msichana, nikuulize hii vitu umetoa wapi?
Amesema ametoa Kitui. Sibadilishe tena. Unaona unarukaruka story sana. Ambia daktari umetoa.
Sasa huyu anakaa mrorongo. Kitu huko anazi
Naomba nikuulize tu swali, hii vitu umetoa wapi?
Umezitoa wapi Christine?
Nimezitoa huko Kitui.
Kitui. Ulikuwa umepeleka Kitui kufanyia nini?
Malaika.
Yeah.
So tujibu nini Christine? Kitui ulikuwa umepeleka boxers za kazini yako kufanyia nini?
Ndio ukweli ama daktari afanye mambo yake.
Kama bado unataka kujikuna tena.
Ah, we, Binai, acha hizo story.
Na si useme ulikuwa umepeleka wapi?
Una uhakika hii vitu ulikuwa umetoa Kitui?
Okay, nilikuwa nazo Mlolongo.
Okay, huwa anasema huyu anasema, what is your cousin saying? Msichana anasema,
Ask her, she's here.
what are you saying? Like, what are you saying? Unatuambia?
Usiniletee Lyka.
Mbona unajaribu kutuchanganya? Naomba useme ukweli sababu naona nimekupa nafasi ujaribu kujieleza na naona ni kama umesahau adabu ile ambayo ulipata. Na sitaki nikufanyie kitu chochote.
Daktari.
Naomba tu ufunguke mwenyewe.
Boxer nilikuwa nazo.
We nani, wacha kutuchanganya. Umesema mara Kitui, mara tena Mlolongo. Mbona unatuchanganya?
Kitui ni places zilikuwa zinafaa zifike but mi sikuzipeleka.
Ah.
Niliogopa.
Daktari, usipewe mtu punishment tena, naona anatuchanganya hapa.
Yeah.
Sasa umerudisha box.
Niliogopa kuzipeleka.
Nasema tu sahi
Na umesema sasa hivi umepeleka ulipeleka Kitui ama?
Na mlikuwa na nia gani nazo?
Mbona unatuchanganya?
Uliza Lyka ndo anaweza kujibu kuzendo alikuwa na nia yake.
We.
Unajua
Nani hapa anatuchanganya?
Sasa boxer mi nifanyie nini za kazini yangu?
Si ni yeye?
sitaki mnikasirishe.
Na ulichukua za nini?
Yeye ndo
Ulichukua.
Ni za nini basi ulichukua?
alinipatia.
Alikupea na ukachukua wewe pia?
Sasa mi alinipatia nimweke.
Sasa anakupea boxer za kazini yako na wewe pia unachukua.
Wewe huku muuliza swali.
Huku muuliza anakupea za nini?
Alisema yuko on the state of kunielezea wakati anakuja kuzichukua atanielezea kila kitu.
Daktari ni yeye. Yeye ndo anafaa sema ukweli.
Sababu mnajuana hii mbinu,
Binai nani anafaa sema ukweli? 'Cause mi si have explained everything.
You know the reason why you gave me the boxer to do with them.
Wewe unatu complicate hapa.
Na complicate nini?
Wewe ndo unatu complicate.
So you're the one who gave me the boxers and
Unajua
Nyinyi wote
you know the reason.
yeye ndo alikupea, lakini
Ah, useme nyinyi wote Babs ni yeye.
nyinyi
sababu
Tell your cousin to say the
wote kwa sababu hakuna kitu.
nikijaribu kuangalia hii mbinu mlikuwa wote na mnajua kitu ambayo mlikuwa mmepangia hii nini hizi nguo za ndani. Na naomba mueleze tu sababu sitaki mwenyewe niongee, nataka mueleze.
mtuambie.
Nimewapea nafasi ya kufunguka ili msamehewe, sababu mkisema nianze kufanya mambo nichukulie hatua hapa mimi mwenyewe, muongee na nguvu, hamtapenda. Ndio maana nimewapea nafasi mfunguke wenyewe, sababu mimi ni mtu ambaye huwa napea mtu nafasi ya kurekebika. Msifanye nifikie mahali ambayo sitaki. Sababu tujakuja hapa mchezo, tujakuja hapa kuzungushwa, sababu sisi mimi hii miaka yangu si ya kudanganywa. Naomba tu mseme ukweli na tumalize hii maneno kwa amani.
Lyka, mmeelewa daktari amesema mlikuwa na plan pamoja. Kwa hivyo mtuambie mlikuwa mnataka kufanya nini?
Muli ni nani? Si ni yeye.
Wewe na Christine mlipanga pamoja.
Si ni yeye. Binai si ni yeye amesema sijui alizitoa Mlolongo Kitui sijui.
Lakini daktari anadanganya sasa. Daktari mbona mnajaribu kunyinyi mnajaribu kutukumbaza ile tu.
Sasa daktari alisema mu, na wewe unasema ni.
Ni nyinyi wote mlikuwa pamoja.
Which is which?
Sasa mtuambie either Lyka ama wewe, mtu mmoja atuelezee hizi vitu ulichukua na plan ilikuwa hivi hivi na hivi, basi hivyo tu, kuliko kwenda kwa story mingi.
Lyka elezee plan yenye alikuwa nayo.
We, ndakuweka slippers ya mdo. We.
Siweki uone.
Unikome.
Sasa nani anasema kati ya Lyka na Christine, nani anatuambia?
Lyka ongee.
Ni yeye.
Yeye ndiye alikuwa na the main reason mbona alikuwa ananipatia
Nataka mnichanganye
We,
boxers.
sababu mnanipotezea wakati na sitaki nifanye kitu ambayo itawadhuru.
mimi sielewi kitu hapa. Mimi sielewi kitu hapa.
Naomba muongee, nawapea nafasi ya mwisho. Msipoongea mimi mwenyewe mtaongea kwa nguvu.
Christine, simuongee, unataka kujikuna tena?
Na mi, Binai, what are you saying? Nijikuni, Binai, what are you saying?
Okay, okay, let me say whatever ningeenda kuzifanyia 'cause the agreement was ende aziweke kwake, then taziendea. But sasa si yeye sijui amezitoa wapi sahi. Sijui, like honestly sijui. Juu yeye alipeleka mali alipeleka. Okay, sijui mali amezitoa. But mimi ilikuwa tu niziende then nifunge Babs. Hakuna venye anaweza enda apate dem mwingine and I'm here. Yeah.
So ilikuwa uende ufunge Babs asipate mtu mwingine. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya boxer hizi. Na wewe ulikuwa unaenda kufanyia nini boxer, kwa sababu unasema kuna place nyingine ulikuwa umepeleka.
Me have said the truth. Hata muulize daktari.
Wewe pia daktari kitu Lyka anasema ni kweli?
Msichana alikuwa na nia ya kufunga huyu kijana sababu alikuwa anataka tu amkule pesa kabisa, asiaifunguka macho kuona watu wengine huko nje, akuwe amfunge, akuwe chini yake, kila kitu ambaye atakuwa anamwambia anamsikiza.
Na niulize, hiyo ni kitu same na yenye huyu pia alikuwa anataka kwenda kufanyia, kwa sababu huyu ndiye alikuwa nazo.
Sasa Binai, mimi nikimfunga sipate bibi alafu.
Naomba mwenyewe ajieleze, anajua ukweli.
No, this one she's just a keeper.
We sema, yeah.
She's just a keeper.
We fanya hivi.
Unaona?
She's not just a keeper. Amezitoa wapi? Why is she complicating things?
Sasa mimi namfunga asipate bibi nafaidika na.
No, so unasikia venye umeshamwambia. Unasikia venye umeshamwambia.
Ona huyu msichana.
Okay, wewe ulikuwa unataka kwa sababu
Unamwambia aende aweke hizo vitu, alafu utaendea. So unaona?
So sahi, the question is, sahi amezitoa wapi?
So wewe ile ni ya
'Cause mara ya kwanza amekuja kutuambia the bullshit ya Kitui.
amesema ni kitu hii ametoa.
Unaona Babs?
Yeah, na mimi nashindwa anakaa Mlolongo.
Unajua tulikuwa huko. Tulikuwa huko. Where specific did you go?
Nifanye mambo ama nifungue hii bag,
Fungua, me have said my truth.
Christine, si useme ulikuwa unataka kwenda
nifungue hii tuongee mwenyewe.
Me have said my truth.
kufanya nini?
Fungua.
Sema kama ni kuroga Babs, ulikuwa unataka kwenda kumroga ama kumfanyia nini?
Sasa Binai nimroge asipate
Sasa niroge huyu anifunge. Na box. Sasa hiyo vitu. Sasa
Ndio hii box
mke
ni kila mtu
zako
and we
alikuwa achukue moja
zimerudi.
are blood related.
moja hata nayo.
Itani benefit aje?
Naomba uongee. Nakupa nafasi ya mwisho sababu nikikasirika nifanye maneno yangu utaongea tu kwa lazima. Nimekupa nafasi ya mwisho, jieleze, sema ukweli yote sababu unajua ukweli.
Nini sikufanyage like?
Christine, unajua kitu ulikuwa unataka kufanyia boxer, usitudanganye kwa ujui. Sema Babs ajue ulikuwa unataka kwenda kumfanyia kitu fulani hivi na hivi, tuachane na hiyo story tafadhali.
Yeah, period.
Tuache kusumbuana sana hivyo. Sema.
Sababu unatupotezea muda kutuzungusha na unajua ukweli. Nataka uongee mwenyewe, nisifanye chochote ambayo utakuja kujutia na kunilaumu baadaye.
Hata sijui kwa nini hata tulizaliwa.
Okay.
Ah, sema
Siongee.
Daktari, fanya mambo.
Wacha aongee. Ongea.
Tena unaanza kumchokoza. Unaanza
Si afunge mdomo, yeye ndo anaongea.
Sawa, ongea basi.
Naomba uongee sababu unatupotezea muda, niko na shughuli mingi.
wewe mnataka umbembelezwe eti muongee, na mkichukua mlikuwa na nia ile mnaongea tu dakika 2 na imeisha. Hata ishagi dakika 2 ni
Sema, sema.
Tupotezee muda.
second tu. Wewe ndio chukua fanya hivi, fanya fanya hivi. Hiyo story kuisha. Sasa hii imekuwa ni kuvurutana.
Sema tu ndo.
Okay, main reason yangu tu ni ku get more money, that's all from him.
Cheki mdomo.
Wewe ulikuwa unataka kumfungia upate pesa kwake.
Yes.
Sasa unamfunga kutumia boxer kupata pesa kwake. Ulikuwa umeambiwa hivyo na mchawi wako kwa?
Huyu ananifunga nisidate, wewe unifunge nisipate pesa ama nipate pesa nikutumiage.
Oh, ulikuwa unamfunga asipate pesa ama?
Akipata ananipatia tu willing bila mi kumuitisha.
Sasa hiyo ni box inafungaga ama ni kadaa mtu anapuliziwaga hivi.
Hebu kidogo, daktari, kitu anasema ni ukweli?
Ai,
Huyo msichana najua anajaribu kukwepa kwepa maneno mengine, lakini huyo msichana kwanza, kitu ya kwanza ni mtu ambaye ana moyo wa wivu.
Mimi siamini hiyo kitu.
Ana moyo wa wivu, anaona huyu kijana anaendelea, ndio maana alimuonea wivu, alitaka amporomoshe.
Na mbona anatudanganya? Mbona ndio na maana anasema ni uongo.
Haya.
Mbona unatudanganya?
Mama, haya.
Sasa ulitaka nini kazini yako aishe kabisa, si ndio?
Haya. Haya, alafu unafanya watu wanaona mimi ndo mbaya hapa, hmm? Okay.
I think you are so good.
Exactly, I'm not good. And you're not even, you're not better. In fact, you're the worst. You're the worstest. Nonsense.
Lyka ninyamazie.
Wacheni kutukanana hapa kwa sababu hii vitu mlikuwa mna share kwa pamoja.
Lyka ninyamazie. Haya.
Lakini mbona kuja hapa akijifanya mzuri?
Nyinyi wote ni wa class moja. So
Oh, sijui nilipewa na Lyka.
Nimesema uninyamazie.
Oh, bullshit.
hizi watu wote ni watu wa uganga.
Ah.
Hii uganga uganga hii.
Sijataka maugomvi, nataka tukuje tu hapa ili tujaribu kusuluhisha hii maneno kwa usalama. Sijataka tuanze kugombana ama kukorofishana, nataka tujaribu kusuluhisha kwa amani.
Babs, uko na nini ya kuambia watu?
No, mimi I'm getting tired. Mimi I just want to hear from the doctor. Daktari aseme ile maneno hiyo vitu venye ziko ama unipatie tu niangalie. Mimi unajua hata tunaweza kuwa tunaangalia vitu pale na sijaangalia ndani nijue kama ni
Ama zilikuwa zishafungwa tayari daktari?
Vitu kwanza, wache kwanza nilikuwa nazitakaza, wacha kwanza nizitakaze. Sababu ndio umeona nimekatalia nizitakaze kwanza, sababu vitu ambazo zilikuwa naenda kufanyiwa, unajua hizi ndio inakuanga kila kitu. Ukichukua nguo ya mtu ya ndani, hiyo ni umemmaliza kabisa. Chawi mingi huwa inatumika kutumia nguo za ndani. Na hawa watu nia yao ilikuwa ni hiyo, waweze kumfunga huyu kijana, ahangaike kwa maisha yake, asiwahi fanikiwa. Hata akitafuta mwanamke mwingine asiwahi oa, ateseke tu namna hiyo. Sijui uliwakosea nini ndugu yangu, sielewi kabisa mbona wakuhangaishe namna hii.
Chris naona alikupea hiyo idea ya kwenda kuroga Babs. Kwa familia yenu maybe ama kwa rafiki wako wote.
Kwa familia yetu hakuna mtu mwenye anahusika na vitu kama hizo.
Sasa ni wewe peke yako tu.
Obviously.
sikusaidiagi.
Hao ndo waliniingiza kwa hii mambo Binai.
Sikutumiage pesa. Ngoja, sikutumia. Wacha kucheka.
Na nini Lyka ndo alikuingiza kwa hii mambo?
Unacheka.
Lyka ndo aliniingiza kwa hii mambo.
We. We.
Eh.
Iko sawa sasa, unaweza angalia kama vitu yako ni hizi.
Angalia kama ni hizo nani Babs.
Hii si hata nitaenda kuchoma hii daktari hii.
Lakini uzuri imepatikana haijafanyiwa.
Hii sioni kama hata
Iko sawa, unaweza angalia sasa hiyo, ukienda hata utumie
Angalia kama ziko.
hii hata si naweza nikafungua nipotee macho ba.
haitakuwa na madhara yoyote, sababu
Hiyo nasikia mahali imeenda.
Ni hizo.
Hmm?
Hatuwezi zitoa kwa kamera guys, mtaturuhusu hapo kwa sababu ya ni hizo ama?
Naweza nikawatolea kwa sababu si kitu nitaenda kuvaa. Hii naenda kuchoma. Daktari, hii utaniruhusu tu niende kuchoma. Naweza nikawaonyesha.
hii
Usitoe.
Hii
haina madhara hiyo ukitumia.
siwezi vaa kwa mwili. Unasikia wenyewe venye alikuwa amesema hapo ile vitu alikuwa anaenda kuifanyia. Unasikia mwingine ndio huyu. Surely. Sasa.
Usitoe. But tunashukuru hizo boxers zimetoka, lakini Christine haukufanya kitu mzuri kwa kazini yako.
Vitu zingine sasa.